Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wa chaneli hii, karibu katika kipindi cha neno la kutia nguvu, kutia moyo. Na leo ninao ujumbe tunaopata kutoka kwenye kitabu cha Yeremia mlango ule wa 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Kitabu cha Yeremia mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, maandiko yanasema hivi: Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa BWANA kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la BWANA likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema BWANA. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Kabla sijaendelea, ninaomba tuombe. Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia ujumbe huu mahali popote anapotazama. E Mungu, ninachokusii kupitia ujumbe huu, ninakusii Mungu ukamuinue tena. Mungu, ninaomba ukampe tena tumaini jipya. Ujumbe huu mfalme wa amani, ukamuinue pale ambapo amekaa. Kama amekaa kwenye mavumbi, umuinue tena. Yesu, kanitumie kama kupasavyo kutumika. Yesu, nikanene kwa ujasiri neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtazamaji ambayo unaangalia chaneli hii, nipende kukukaribisha usikilize ujumbe huu ambao kwa siku ya leo Mungu ameweka ndani yangu. Katika kipindi ambacho tunapita au katika ulimwengu ambao tunaishi, kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo. Vingine vinaumiza moyo sana, lakini pia vingine vinatia moyo. Na kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo imejaa kila aina ya mambo, ni lazima tukutane na hivi vitu. Na si kila vita inayotokea kwenye maisha yako Mungu ameiruhusu ili uangamie. Vita nyingine inakuimarisha kutoka level ulionayo kwenda level nyingine. Leo nataka uangalie ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu wenye kichwa kinachosema Mungu akufinyange tena. Mungu akufinyange tena. Ndio maana nikatangulia kukwambia katika mazingira, katika dunia, katika maeneo ambayo tunaishi tunakutana na vitu vingi, maeneo tunayofanya kazi tunakutana na vitu vingi, na inawezekana ninapozungumza na wewe hapa kuna namna ambavyo moyo wako umeharibika, kuna namna ambavyo moyo wako unavuja damu, lakini kwa sababu ya vitu ulivyokutana navyo vigumu, aidha ni kwenye familia, ni kwenye ndoa, ni kazini, ni kwenye biashara, ni hali ya maisha imekupiga. Lakini nataka nikutie moyo kwa neno hili. Yeremia, nabii mkubwa katika manabii ambao Biblia imewataja, Yeremia alikuwa ni mmojawapo. Na yawezekana kipindi ambacho Mungu alikuwa anamletea unabii alikuwa ni mazingira ya nyumbani kwake. Lakini kipindi hiki sasa anaambiwa atoke katika yale maeneo ya mazingira yake, anatumwa kwenye nyumba ya mfinyanzi. Nyumba ya mfinyanzi ni nyumba ya mtu anayecheza na udongo. Na kwa wale ambao wanafahamu udongo wa mfinyanzi, ni udongo ambao ukishika kwenye mwili wako au kwenye nguo inachafuka sana. Kwa hiyo sio mazingira rahisi sana ambayo ungestahili au mtu mwingine kama mtumishi mkubwa kama yule angestahili kwenda. Lakini Biblia inamwambiaje? Ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na mimi huko nitakusikizisha maneno yangu. Naamini Yeremia hakuona mazingira anayoenda, ila alikuwa anakifuata kile ambacho Mungu alitaka aseme naye. Kwa nini? Aliambiwa atasikizishwa maneno ya Mungu. Yawezekana angefika pale akuta yale mazingira angeyadharau, lakini kwa sababu kuna katika hayo mazingira magumu kuna cha Mungu, ndio maana Yeremia alikubali akaenda. Biblia inasema alipofika pale akamkuta yule mfinyanzi anatengeneza vitu. Sasa mfinyanzi ni mtu anayetengeneza vyungu, sahani na samani mbalimbali za nyumbani. Sasa yawezekana alikuwa anatengeneza bakuli, Biblia haijatuweka wazi, lakini Biblia inasema wakati Anatengeneza kile chombo alichokuwa anakifanya kikaharibika mikononi mwake, maana kikawa hakijatoka kama alivyopenda. Udongo ule ule aliweka pembeni, hakuutupa, aliweka pembeni, akaendelea kufanya vingine. Baadaye Biblia inasema akaweka udongo ule ule, kile chombo kile kile kwenye gurudumu, likapondaponda ule udongo, na Biblia inasema akatengeneza chombo kingine alichokiona ni kizuri na kikatoka, hakikuwa na shida yoyote. Labda alitengeneza bakuli ikawa na shida. Safari hii kupitia ule ule udongo akatengeneza sahani ikatoka vizuri kama alivyopenda. Biblia inasema alipoona Yeremia akashangaa, akasema, oh, kumbe udongo ule ule unaweza ukatengeneza chombo kingine bila kuutupa wala kubadilisha. Alipoona vile, ndipo neno la Mungu linamjia, anamwambia, umemwona mfinyanzi alichokifanya? Kwenye ule ule udongo ametumia huo huo udongo ulioharibika ambao alitengeneza chombo kikaharibika, lakini kupitia hicho hicho kichombo akatengeneza chombo kingine kizuri. Akasema, kama udongo wa mfinyanzi ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo sisi taifa la Israeli, sisi tuliookoka, sisi tunaomtegemea Mungu tulivyo katika mkono wake. Ya kwamba haijalishi tumepata kreki kwa sababu ya maisha, haijalishi tumejeruhiwa kiasi gani, haijalishi hakuna tena mtu wa kututia moyo, haijalishi kila kitu tunachokiona ni giza, haijalishi kwenye biashara umekata tamaa tena. Biblia inasema kama udongo wa mfinyanzi kwenye mkono wa mfinyanzi, ndivyo sisi tulivyo. Manake Mungu anao uwezo wa kutufinyanga tena na kutufanya chombo kipya. Ujumbe wangu juu yako wewe uliyekata tamaa, wewe ambaye unapitia maisha magumu, wewe ambaye umepigwa, wewe ambaye umejeruhika na maneno magumu, sikiliza, BWANA akufinyange tena. Ni maombi yangu siku ya leo, Mungu akufinyange tena. Unapoendelea kusikiliza klipu hii na kurudia na kurudia, lakini nachoomba siku ya leo, Mungu akufinyange tena, afinyange maisha yako, aondoe kila ugonjwa ulioko kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye mifupa, kwenye mishipa, afinyange ndoa yako, kila aina ya ugomvi ulioko kwenye ndoa usiwepo tena. Afinyange biashara yako. Kama ulitaka kufunga, sasa iendelee tena na ufungue na zingine. Afinyange masomo yako. Yawezekana umekuwa ukitafuta kumaliza masomo lakini imekuwa ni mtu wa kusapu wa kusapu, lakini natangaza leo Mungu akufinyange kabla mwaka huu haujaisha. Bwana Yesu akufinyange kwa upya yale yaliyokuwa yameshindikana. Yawezekana ni binti nazungumza na wewe, umechumbiwa, matokeo yake ulichoambulia ni kujeruhiwa na utamani tena kuolewa. BWANA akufinyange tena. Swala la kusema wanaume wote ni sawa, hapana. Yuko Mungu aliyemfinyanga ni wa kwako. Mwanamume, yawezekana ulitamani kuoa, lakini wewe binti hajatulia, unasema kuliko kuoa afadhali tu niishi maisha ya kuto kuoa. Lakini nataka nikwambie wewe hukuumbwa uwe hivyo. Kama sio kusudi la Mungu uwe hivyo, utaoa na utaoa aliyefinyangwa. Na mimi natabiri juu ya maisha yako ya kwamba BWANA akufinyange, afinyange utumishi wako, afinyange ndoa yako, afinyange uchumi wako, afinyange kila kitu unachokifanya wewe kwenye maisha yako, ufinyangwe. Kama ulikuwa uelewani na ndugu na marafiki, BWANA akufinyange kwa upya. Akikufinyanga Mungu ataondoa kiburi, ataondoa majivuno, ataondoa kujiona, ataondoa kila aina ya kitu ambacho kinamfanya mwanadamu ajione kwamba yeye ni sahihi. Kwa nini? Ukifinyangwa utanyenyekea, na ukinyenyekea kwa wakati wa BWANA atakuinua. Ni maombi yangu siku ya leo, BWANA akufinyange popote ulipo. Pokea hiyo neema. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya ujumbe ambao umeachilia kwenye maisha yangu. Sante kwa ajili ya mama huyu, sante kwa ajili ya baba huyu, sante kwa ajili ya binti huyu, sante kwa ajili ya kijana huyu, sante kwa ajili ya watoto hawa. BWANA Yesu, ninakuja mbele zako. Kwanza kabisa ninaomba toba, ninaomba rehema. Yawezekana kuna vitu tulivyovifanya na vimetukatisha sisi tamaa. Angalia Mungu, msikilizaji wangu saa hii, Ninamleta mikononi mwako, ninatubu kwa ajili yake Bwana, ninatubu e mfalme amani. Wakati mwingine mitego tumejiwekea wenyewe. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 6:2 anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yesu, yawezekana kwa maneno ya kinywa chake amejiingiza kwenye majeraha. Baba, ninaomba toba kwa ajili yake. Asante Mungu kwa sababu umesimama na neno hili ya kwamba utamfinyanga baba huyu, utamfinyanga mama huyu, utamfinyanga binti huyu, utamfinyanga na kaka huyu. Yesu, angalia maisha yanayopitia kwenye ndoa. Imefika mahali anatamani kuachana na mme wake, anatamani kuachana na mke wake. Mungu, wewe unayechukia kuachana, finyanga ndoa hii, finyanga e Bwana, finyanga na watoto wao. Mwingine anatamani kukimbia familia kwa sababu ya tabia iliyoko kwenye familia, finyanga hiyo familia e Bwana. Mwingine ameonekana ana thamani kwenye hiyo ofisi, finyanga maisha yake, finyanga tena Bwana, ile sura aliyoajiriwa nayo irudi tena. Mwingine anatamani kufunga biashara, Mungu mfinyange tena kwa upya, maana liko tumaini kwa anayekutegemea. Finyanga tena e Mungu liye hai, katika jina la Yesu Kristo. Finyanga e Mungu, hayo mahusiano yafike mwisho mwema. Adui sikia, unayetaka hawa watu wajeruhiane, hata jeruhika hata mmoja, watafika kwenye lengo ambalo ni agano madhabahuni. Achia maisha yake, achia kuanzia sasa. Ninasema na wewe adui uliyeleta kensa juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, achia kuanzia sasa. Hilo shinikizo la damu, achia kuanzia sasa. Ni saa ya kufinyangwa, na kwa sababu ni saa ya kufinyangwa, huna mamlaka. Achia, achia, achia mapepo, majini, roho za kuzimu, mnaomsumbua huyo binti, mnayemsumbua huyo kaka, mnayemsumbua huyo mama, kwa damu ya Yesu Kristo na achilia nguvu, na achilia nguvu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite kuanzia utosini, na washa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, majini mahaba, majini maimuna, majini makata, achia kuanzia sasa. Kila ugonjwa ondoka. Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 7:15, na Bwana atatuondolea kila ugonjwa, ataweka juu ya wote watuchukiao. Yule aliyekutuma mrudie, mrudie, mrudie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza amani, natangaza furaha, natangaza kicheko kwa huyo mtu, kwa huyo mtu. Saa hii, saa hii tumaini jipya lionekane katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana itembee pamoja naye, nguvu zako zikaonekane. Atakayerudia na kurudia na kurudia gripu hii, Yesu ninakusihi, damu yako ikanene mema juu yake, damu yako ikanene mema juu yake, aondoke kwenye hayo majeraha, aondoke kwenye hiyo shida, aondoke kwenye hayo mabonde. Yesu akawe wa kufinyangwa, asimame tena, aione furaha tena, maana umesema furaha itakuwa juu ya vichwa vyetu na kicheko kitaongezeka zaidi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki. Amen.